Licha ya juhudi za serikali katika utoaji wa elimu kwa wananchi juu ya kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi, baadhi ya wananchi jijini Dodoma wameshauri juhudi zaidi ziongezwe katika utoaji wa elimu hiyo ili kuongeza uelewa kwa watu kuhusu umuhimu wa zoezi hilo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Fredi Cheti.
Wakizungumza na Dodoma TV, baadhi ya wakazi jijini hapa wamekiri elimu hiyo inawafikia, lakini bado serikali inahitaji kuweka mkazo zaidi.
Watumie na matangazo mengine, hata kutumia kwenye vituo vya kama kata, vijiji, kusudi watu wote wapate elimu. Mimi naona wananchi tu tuwe tayari kuhesabiwa, kwa sababu bila kuwa na hesabu, yani bila kuwa na idadi, serikali yetu haitaweza kutuhudumia.
Mimi nafikiri waweke nguvu kwenye utangazaji, kwa mfano kwenye redio na matamasha mbalimbali, kwa sababu watu wengine unakuta hawawezi kusoma.
Kwa sisi mabinti au kwa sisi vijana wa sasa hatuelewi zaidi, yani tunauelewa kidogo tu. Kwa mfano, naweza nikawa naelewa tu kuna kuhesabiwa kwa watu na makazi, unaona, alafu sifahamu kuna faida gani na kuna hasara gani. Labda serikali ingefanya juhudi iweze kutuelimisha sisi vijana ili tuweze kufahamu kama kuna umuhimu wa faida zake na hasara zake.
Lakini je, hali ikoje katika utoaji wa elimu kwa wananchi juu ya zoezi hilo la sensa? Bi Karista Makacha ni mratibu wa sensa katika wilaya ya Dodoma, hapa anafafanua.
Elimu kwa wananchi imeendelea kutolewa kupitia vyombo vya habari, lakini pia tuna zile kamati zetu ambazo zipo kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya mitaa, ambazo kila mtaa ina wajumbe wa kamati husika kwa ajili ya kuhamasisha sensa, na kamati zile zimepewa maelekezo ya kuanza kufanya mikutano au kampeni kwa ajili ya kuelimisha na kuhamasisha wananchi ili waweze kujitokeza kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8 2022, ambayo ndio siku rasmi ya sensa.
Katika hatua nyingine, Bi Karista anatoa ushauri kwa wananchi na wakazi wa jiji la Dodoma juu ya nini cha kufanya ili waweze kufikiwa na elimu hiyo kwa urahisi zaidi.
Lakini pia ujitokeze kwenye mikutano na vikao vinavyoitwa na zile kamati na viongozi mbalimbali ambao lengo lake ni kuhamasisha na kuelimisha sensa. Kupitia mikutano ile kuna maswali mengi ambayo wananchi wanatamani kujua zaidi. Ni rahisi kuuliza kwenye mikutano kuliko kwenye taarifa ya habari tu. Ukisikia kuna sensa, kuna sensa, unakuwa na vitu vyako kichwani unatamani kujua.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo kwenye maandalizi ya kufanya sensa ya watu na makazi ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu, huku lengo kuu la zoezi hilo likiwa ni kuisaidia serikali kupata takwimu na taarifa sahihi na za msingi zitakazosaidia mchakato wa utekelezaji wa dira ya maendeleo. Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.